Mheshimiwa Naibu Waziri, utendaji na usimamizi wa ardhi. Tangu kuanzishwa kwa ofisi ya ardhi mkoa, ofisi imesimamia na kutekeleza kazi za upangaji, upimaji, umilikishaji, uthamini, usajili wa hati na nyaraka mbalimbali. Lakini pia imejihusisha sana na utatuzi wa migogoro ya ardhi na ukusanyaji wa maduhuli ya serikali. 19 2020 tulikuwa tumepangiwa lengo la kukusanya 990,000, milioni 990,000. Tulikusanya kiasi cha milioni 176,957,356 ambayo ni sawa na asilimia 100. Aidha, kwa mwaka wa fedha 2020/21 mkoa umepangiwa lengo la kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 4.6. Hadi sasa tumekusanya asilimia 16 ya lengo. Mikakati ya kuongeza makusanyo ya kodi ya ardhi pamoja na maduhuli mengine yatokanayo na ardhi ikiwemo kuandaa na kusambaza ankara za umiliki na hati za madai ya kodi inaendelea katika halmashauri zote. Mkoa wa Ruvuma katika mwaka wa fedha 2020/21 umepangiwa lengo la kupima viwanja 16,550 na mashamba 104 ambapo hadi kufikia Februari 22, 2021 viwanja 4873 na mashamba 500 yamepimwa katika maeneo ya mijini na vijijini kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Mipango miji 41 imepokelewa na kuidhinishwa yenye jumla ya viwanja 18,581 vya matumizi mbalimbali kutoka mamlaka za upangaji.
Ni maajabu gani mtakayofanya ili muweze kukusanya walau kufikia kwenye lengo ambalo linatakiwa? Wote tunatambua Mheshimiwa Rais alishazungumza habari ya kujitegemea kama Watanzania. Mwelekeo wa kutegemea misaada kwake haupo. Kwa hiyo miradi mingi ya kimkakati inayofanyika inategemea zaidi fedha za ndani na makusanyo ya kodi ya pango ya ardhi na kodi zingine ambazo zinachajiwa ndizo zinazomwezesha katika kufanya kazi hiyo. Na sekta ya ardhi tunatakiwa kuwa vinara katika kukusanya maduhuli ya serikali. Hatujaweza kuwa hivyo kwa sababu hatujatimiza wajibu wetu kama watumishi. Hatupangi, hatupimi, hatumilikishi. Wigo wa ukusanyaji kodi haupanuki, uko vile vile, na kama unaongezeka basi ni kwa kasi ndogo sana. Na hii inajidhihirisha pia katika taarifa ambayo tumepewa, kwa sababu unapoangalia katika zoezi zima ambalo limeendelea hapa, bado hatua hazijaweza kufanyika vizuri, na hata ule umaana wa kuwa na ofisi ya mkoa bado hamjaweza kuitumia vizuri. Lengo la wizara kufungua ofisi katika mikoa ilikuwa ni kurahisisha utendaji kazi wa halmashauri zetu. Kwa maana hapa mkoani ofisi ya mkoa ni wizara kamili, kwa sababu wataalamu wote wapo. Tulitakiwa kuwatumia katika maeneo yetu ili tuweze kurahisisha kazi zetu. Sasa katika hili la maduhuli ya serikali ambayo hayajakusanywa, naagiza katika halmashauri zote, kwanza inapofika tarehe 31 Machi nipate taarifa ya yale ninayokwenda kuyaelekeza. Madeni mlionayo katika halmashauri zenu ni bilioni 2 na milioni 488, yako nje hayajakusanywa. Mmepeleka wadaiwa 393 kwenye mabaraza yetu ya ardhi yenye kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 423, almost sawasawa na asilimia kama 70 hivi ya kile ambacho kiko nje kinadaiwa. Sasa mtakapotoka hapa, habari ya kukusanya madeni liwe ni zoezi lenu la kwanza, kuhakikisha kwamba mnakusanya madeni yote yaliyoko nje kwa kuzingatia sheria. Wote ni mashahidi. Haya mashauri yamepelekwa, lakini sheria iko wazi. Kifungu cha 50 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ardhi namba 4 kinampa siku 14 tu mdaiwa anapokuwa amepewa ilani. Ndani ya siku 14 asipoweza kulipa, unampeleka kwenye baraza.
Na akienda kwenye baraza hakuna mashauri ya nenda rudi nenda rudi. Kama umefaili shauri lako vizuri, amepata summons na ameitwa pale, amekubali deni lake ni hilo. Kinachofuata hapo ni yeye kulipa deni, wala sio nenda na kurudi. Lakini mashauri yenu yote haya mmefaili yana muda mrefu, ni ya kwenda na kurudi. Sasa nitajua kama mwenyekiti wa baraza yuko hapa atatusaidia baadaye atupe majibu. Haya ni mashauri ambayo hayahitaji tena kubembelezana. Akishatoa oda ya mtuhumiwa kulipa, ni aidha analipa au unakamata mali zake unauza, unachukua pesa yako. Sasa nyinyi mmeyafanya haya mashauri kama ni ya kisiasa, mnapeleka ushahidi ili yeyote akiuliza mnasema kesi hii iko kwenye baraza. Alafu ikifika kwenye baraza hakuna kinachoendelea, au inafika kwenye baraza mnaanza tena negotiation. Hakuna sababu ya kuwa na mashauri haya zaidi ya mwaka yako kwenye baraza, yanafanya kitu gani? Sasa nendeni mkareview mashauri yenu yote mliopeleka kwenye baraza, ili yale yaliyokishatolewa oda za madai ya kwamba kulipa basi yalipwe. Hakuna kesi ya kwenda na kurudi kwenye baraza